Halo, mambo vipi? Karibu. Mimi naitwa Hamis Tembo na hii ni Mpenja TV. Hapa tunazungumza michezo na yale yote yanayohusiana na masuala ya burudani ya michezo. Yeah, pengine leo itakuwa ni ajabu sana kumwona Hamis Tembo mbele ya Mpenja TV hapa, lakini hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapendeza sana. Ni exclusive interview ambayo leo nimelazimika mimi Hamis Tembo kuwepo hapa, na hapa nitakukutanisha na Baraka Adson Mpenja pamoja na mdau wake muhimu ambaye leo ameona ni muhimu kuweza kumtembelea hapa ofisini kwa sababu ya mazungumzo maalum, mazungumzo ya furaha, mazungumzo ambayo kimsingi yanaleta ule ushirikiano mzuri baina ya mtangazaji pamoja na msikilizaji na wafuatiliaji hasa wa michezo. Mbele yangu hapa ninaye mgeni ambaye atatuambia jina lake na anatoka maeneo gani hapa jijini Dar es Salaam, kama ni mfanyabiashara atufahamishe. Dada, hali yako?
Salama, habari yako?
Safi, mambo vipi na karibu Mpenja TV.
Asante sana, shukuru.
Hasa, kwa kweli ni tuna mshangao mkubwa wa mgeni wa aina yako kuwepo hapa kwenye ofisi yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Na nini pengine kimekuvutia kuja hapa Mpenja TV? Bila shaka alipo jambo. Karibu.
Kilichonivutia mwenyewe Baraka Mpenja ndio imenivutia nije toka Kariakoo nije paka hapo.
Baraka Mpenja ni nani kwenye moyo wako labda pengine? Na Baraka Mpenja zaidi tunamjua katika masuala ya utangazaji wa mpira wa miguu hasa. Wewe ni mpenzi wa mipira ya miguu?
Sana.
Wow, timu gani unashangilia?
Young Africans.
Oh, Yanga. Hongereni sana Yanga kuwa na mpenzi wa mpira wa namna hii ambaye mnamuona. Hebu tuambie kwanza, umeanza kuijua Yanga ama kuifuatilia Yanga, kuipenda Yanga lini, alafu tuje kwa Baraka Mpenja.
Nimeanza kufuatilia Yanga since 4 years to 5 years. Alipokuwa Antonio Nugaz alikuwa msemaji wa Yanga. Ndio muda ule nilifuatilia, baadaye alipoacha kazi yeye kulikuwa hamna msemaji wa Yanga, baadaye akaja Ali Kamwe. Lakini alipoanza Ali Kamwe zaidi ndio nikaanza kufuatilia very very seriously Yanga. Sio kama nilikuwa sifuatilii Yanga. Nilikuwa naifuatilia Yanga tangu zamani, walikuwa wanafungwa, wanashinda, wanafanya yote tangu ile mzungu wa zamani kocha. Lakini I can say Nabi, tangu Nabi ameingia, I never used to miss a single match in the ground.
Wow, hujawahi kukosa mechi yoyote kuweza kwenda kuitazama Yanga.
Ndio.
Lakini hapa katikati baada ya Antonio Nugaz akaja brother Haji Manara before Ali Kamwe. Pengine kipindi cha Haji Manara vile alivyokuwa ameingia Yanga kutoka Simba, pengine kipindi hiki unakizungumziaje?
Haji Manara siwezi nikasema mbaya, ana uzoefu kuliko Ali Kamwe, lakini uvutaji wa Ali Kamwe ilikuwa zaidi kuliko Haji Manara kwangu mimi binafsi.
Kwako wewe binafsi.
Ndio.
Haya, tukiacha hapo sasa turudi kwa Baraka Mpenja baada ya kujua wewe ni shabiki mzuri wa Yanga na umeanza kuifuatilia Yanga na inakuvutia sasa hivi unakwenda uwanjani. Baraka Mpenja ni nani kwenye moyo wako?
The best commentator in Tanzania in East Africa for me in football. Otherwise, I have no words for Baraka Mpenja.
Vizuri, na leo umeamua sasa kuja moja kwa moja. Mtazamaji, awali sikumtaja Baraka Mpenja kama tunaye hapa ofisini. Baraka Mpenja, hongera kwa ugeni huu ambao tunauona mbele yetu hapa Baraka Mpenja TV. Una furaha kiwango gani kuweza kukutana na mpenzi huyu wa mpira na
Nimepata furaha kubwa sana kwa sababu kuna story nyuma yake. Nafikiri ni siku tatu nyuma, kuna namba ikawa inanipigia sana. Namba inaishia na 60 eh? Yes, anapigia kawaida, ananipigia WhatsApp. Sasa muda anaonipigia nakuwa niko na majukumu mengine, lakini nikashtuka kidogo, mbona hii namba inanitafuta sana? Nikampigia, nilikuwa nimetoka mazoezini, nikajiandaa, nikampigia. Nilivyompigia nikakutana na sauti ya mwanamke, umeona? Akaanza, halo mheshimiwa, samahani kwa usumbufu. Akaambia mimi naitwa Zainab. Yes, akaambia mimi naitwa Zainab, ni mshabiki wa Yanga, Muhindi. Akaitaja hivyo, akaambia Muhindi pekee na shabiki
akajitambulisha kabisa kwamba yeye ni Muhindi.
Muhindi.
Wow.
Akaambia mimi ni Muhindi na nafuatilia mpira, shabiki wa Yanga. Nimeona unasema unarudi, unaacha unarudi Umalila. Usifanye hivyo.
Ndiyo hili jambo la wewe kurudi Umalila ile ambalo bado limefunika funika watu. Ndiyo.
Akaambia usifanye hivyo. Yaani wewe ni mtangazaji mzuri, to me you are the best.
Na nimekutafuta sana na natamani nije nikuone. Ratiba yangu ni ngumu, lakini nadhani nitatoka kazini nije nikuone hata popote pale ulipo, lakini muhimu tuonane, nikuone live, sijawahi kukuona, tusalimiane, nitafurahi sana. Nikamwambia nitatafuta muda ili tuweze kuonana, na tukawa tutakiwa tuonane. Hiyo siku ratiba ikawa ni ngumu, nikashindwa, lakini nikamwambia njoo, nikamwambia njoo saa 8 mchana. Saa 8 kasoro amenipigia simu, niko maeneo ya Tabata, nipe maelekezo. Ndo akafika hapa na mimi ndo namuona kwa mara ya kwanza. Na nilimuona siku moja anahojiwa wakati wa uzinduzi wa jezi za Yanga. Nafikiri ilikuwa Jangwani, walimhoji Mpenja TV. Kwa hiyo nikamuona akiwa amefanya hayo mahojiano, amefurahi, amepata jezi mpya. Lakini hii ya kunitafuta ilikuwa ni jambo jipya, na mimi ni mtu wa watu. Nikamwambiaje, amefika, nimeona, nimefurahi sana na nimejisikia amani sana. Unajua mtu wa aina yake, na yeye sio Mtanzania bila shaka, eh? No. Ni Mtanzania, lakini ni sio jamii ya watu wengi ambao tunakutana nao kwenye mpira.
Tanzania. Yaani sio jamii ya mtu ambaye ya watu ambao anaweza akajitokeza kwa kiwango hiki alichokionyesha yeye.
Yeye ni mwanamke, ana majukumu yake na ana familia yake bila shaka, na anapenda mpira kwa kiwango kikubwa. Sasa kujitolea kutoka Kariakoo kuja mpaka Tabata kwa ajili ya kuniona tusalimiane, kiukweli nimejisikia vizuri sana.
Mapenzi makubwa.
Karibu sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mapenzi yako yamenipa nguvu, na mimi nasema tuko pamoja, utaendelea kupata burudani bila shaka, eh?
Vizuri sana. Mimi niseme kitu hapa. Dada Zainab, kwa nini umeumia Baraka Mpenja baada ya yeye kuanza kutangaza kwamba anarudi Umalila?
Kwa sababu sauti inayovutia watu wa Tanzania, sio wa Tanzania, nchi ya Tanzania pia. Tuseme hadi Uganda, Malawi, wote wanamsikia Baraka Mpenja nani.
Yeah. Una ndugu huko?
Sina ndugu, lakini hadi naijua.
Okay. Ndio.
Sasa ile sauti inayovutia itakuwa ile shimo hamna mtu ataweza kuziba ile sauti.
Inapotea. Lile pengo.
Yes, pengo. Ndio maana nikamtafuta. Kwanza nilikuwa na hofu atapokea, atakuwa mkali, atakuwa vipi.
Oh.
Lakini nashukuru amepokea na nimefurahi kwamba amenipa muda wake kwenye ratiba yake ngumu, amenitolea muda chache nifike hapo anione.
Amepokea. Okay.
Ndio maana kitu kimoja tu, ukiondoka hamna mtu ataweza kuziba pengo lako.
Okay, kwa hiyo sasa unataka kumwambia kama ana plani au kama ana mipango ya kuondoka sasa asiondoke kwa kauli yako, asirudi Umalila.
Kama kazi yake binafsi inampeleka kule aende, lakini kama anaacha kazi, ana retired kwenye this thing, asiache. Kama anaacha kazi kutangaza kwa Azam TV sawa, lakini this form asiache, because watu mara nyingi wanafuatilia ile commentary mtu anavyosema, haelewi mpira inavyoenda, lakini anaelewa ile mtu this
Anafuatilia ule mrindimo wa sauti vile na mpira unavyokwenda, mtu anafurahi.
kama akisema Aziz Ki anaenda kwa Dennis Nkane, the Wonder Kid.
Azizi Ki.
Sasa ile maneno unajua inavyowekwa, kama mimi namjua Aziz Ki ni Messi meusi kwangu.
Yes, Messi.
Yeah.
Wow.
Messi mweusi.
Messi mweusi. Jina jipya ili Aziz Ki, brother Aziz Ki, umesikia? You are Messi, you are black Messi. Eh?
Tunasema mguu wa kulia sijui neno gani, mguu wa kushoto dhahabu.
Mguu wa kushoto dhahabu.
That is
Alafu analia neno lake lingine anasema wow.
tena nikwambie, siku nyingi sijaona pia Aziz Ki akinyesha ile kaptura yake kuonesha msuli yake. Lakini hiyo inaifuatilia mpira, lakini mheshimiwa, kazi hiyo usiache.
Ni vizuri.
Nimefurahi sana.
Asante sana Zainab. Kwa hakika ni jambo la kushangaza, lakini katika hali tu ya kibinadamu ni jambo la kushukuru sana wewe kutenga muda wako kuweza kufika hapa Mpenja TV, na bila shaka umezunguka kwanza kuiona Mpenja TV ilivyo ndani, pengine studio ama siku nyingine kutokana na muda.
Siku nyingine, lakini kilichonileta hapo ni huyo. Huyo nikiona na huyo nikiona, unaweza kufigure out that how the office will be.
Okay, na umemuona. Wow.
His work is perfect, very simple person, very humble person.
Okay, kulikuwa na mfuko hapa nimeugusa kwa bahati mbaya nikaambiwa nisiuguse, nisiuguse, hii ni zawadi maalum. Okay, dada Zainab, kwa hakika tunasema imekuwa siku njema. Baraka Mpenja, zawadi hiyo, karibu sana.
Nashukuru sana Zainab.
Labda kuna yoyote ya kusema juu ya zawadi hii?
Sina cha kusema, lakini from one of the biggest fan of yours to the respectful person of this country.
Thank you sana. Asante sana.
Asante sana, asante.
Asante sana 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 Zainab. Na mimi nimefurahi na wanasema naweza
Anaweza akaifungua papa, au sio?
It is his now.
kuifungua.
Okay, ni ya kwako sasa. Fungua tuone.
My favorite color.
Okay. Wow.
Mimi napenda rangi sana red, lakini sio kwamba ni Simba. Mimi ni mpenzi tu wa nguo.
Ya radi lazima iwe ifanane na rangi ya radi.
Oh, hii inamaanisha okay, mmoja kati Baraka Mpenja, labda nirudi kwa mtazamaji, mmoja kati ya watu au mmoja kati ya jamii ambayo huwa inafuatilia sana rangi, Baraka Mpenja. Mmoja kati ya jamii ambayo inafuatilia sana rangi na maana yake, Wahindi wanaongoza niseme duniani.
Umeona?
Zainabu ana kitu cha kutuambia hapa juu. Yeye ni mpenzi wa Yanga kama alivyotuambia, lakini amenunua t-shirt nyekundu kuleta kwako. Hii ina maana gani?
Ina maana ni sauti ya radi,
Ananipatia.
Okay.
ni rangi ya radi kwa mwenye mtu anaitoa sauti ya radi.
Oh. Mpenja, unasemaje hili?
Nimefurahi sana. Ni t-shirt nzuri mno. Na hii mimi unajua mimi na vitu vyangu napenda.
Ina thamani kubwa sana. Ndio, very simple.
Hii ni miongoni mwa t-shirt nzuri ambayo nimezawadiwa na Bi Zainab.
Ndio.
Na kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuongezee ulipotoa. Hii ina maana sana kwangu. Ina maana kubwa. Umeitoa kwa moyo wako na mimi naipokea kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana. Mungu akubariki sana Zainab.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante sana. Mara nyingi huwa tukienda kwenye maofisi ya watu mbalimbali, watu huwa wanaweka ile thamani ya ile zawadi ambayo mtu ameletewa na mtu wake special kweli kweli. Na mimi nafikiri katika mwaka huu 2023 hii ndio nafasi ya kwanza kabisa Baraka Mpenja, mkurugenzi wa Mpenja TV na mtangazaji wa Azam TV, kuweza kupata mgeni wa namna hii. Pengine tunaweza t-shirt hii kwa fikra yangu inaweza ikawekwa kwenye frame maalum, ikawepo hapa ofisini.
Wacha maneno, nitavaa, nitaivaa. Lazima nivae.
Akivaa when Yanga is playing, especially in the stadium, I have a very good support of my husband.
Really?
Yeah.
What is his name? What happened?
His name is Shabir. Yeah, he works for MCL Multicable as a salesman.
Shabir. MCL?
Yeah, Multicable Limited.
Okay. MCL Multi Cable Limited, another company.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Asante.
Tufikishie salamu zetu kwake na pengine Baraka Mpenja atoe salamu kwa niaba, au utoe salamu kwa Mr. Shabir.
Ya, Mr. Shabir, mjaji sana.
Lakini ananisupport mimi sana.
Anakusapoti,
Kwenye football ananisupport mimi sana.
Basi hili ni jambo kubwa, na mimi nampongeza kwa kusapoti mkewe na bila shaka atazidi kumsapoti, na sisi wapenzi wa mpira tunatamani aendelee kukusapoti, na wakiwepo na wengine kama wewe wakaja, litakuwa ni jambo zuri sana.
Sana.
Kwa hiyo Mr. Shabir, tunakupa dole. Sisi Waswahili tunasema dole, yani hiyo ni big up, Ni big up, na nitaendelea kutangaza mpira bila shaka.
Hongera sana.
Na tumeonana na Bi Zainab, nimeongeza familia, na bila shaka kuna siku watanialika kwenye familia, nitakuja.
Karibu sana.
Kinialika nitakuja, na hiyo siku itabidi nitoke kutangaza mechi ya
Karibu sana.
Kubwa ya Yanga ya wananchi.
wananchi ya Yanga. Manake yeye kasema yale majina naotaja ya nyongeza, yeye anamuita kwa mfano Stefano Azizi Ki, anamuita Black Messi, Messi mweusi, sisi tunasema mwamba wa Gadugu, Magician.
Black Messi. Mweusi. Mwamba wa Gadugu.
Kwa hiyo vitu kama vile anafurahi ukitangaza mpira kina yao yao Kwasi Jeshi, anamwekea Mudathiri Yahya Abbas pembeni, sasa Azizi Ki mwamba wa Gadugu Magician, sasa kuta Black Messi, Pacome Zouzoua, Zizwa Ivory Coast, anamwekea Stefano Azizi Ki.
Wamezuzwa. Jigijara.
Mambo mazuri,
Screen protector.
Screen protector.
screen protector.
Lakini all in one, naweza nikasema Yanga imekuja juu kwa ajili ya Engineer Hersi Said.
Yes, kweli.
Yes.
Maneno.
He is always there for Yanga and he has one motto: work for me properly, I'll be there for you.
Ukienda upande, mimi pia nitaenda upande.
Ni maneno magumu, ni maneno mazito ambayo Zainab anayasema hapa. Naomba ayarudie tena. Unamzungumziaje Rais wa Yanga Hersi juu ya kuisimamia Yanga na mambo yanavyokwenda?
In short, nitasema kitu kimoja. Engineer Hersi Said is the backbone of Yanga. Ni nguzo kubwa ya Yanga. Anatakiwa apewe heshima kadri ya anavyojitolea in fupi. Na the coach, the bench ya ufundi, the players, everything. They are all perfect. But Engineer Hersi, hats off to you.
Okay, una ndoto pengine ya kuweza na wewe sasa kama hivi ulivyotenga muda wa kuja kwa Baraka Mpenja kuonana naye, na wewe una ndoto ama tayari labda mmekwisha wahi kuonana, anakujua, na kama hakujui na unatamani kuonana naye, nini unamwambia kupitia Baraka Mpenja? Kupitia hapa pengine na sio pengine, atasikia na kuona na kujua kwa Zainab kwamba ni mshabiki wake kindakindaki. Karibu.
A dream to come true to meet engineers. Seriously, if sir you have time for 2 minutes or 3 minutes, I want to meet you once in life. A shaking hand with you and a shaking hand with him.
Baraka Mpenja.
Yeah, the Baraka Mpenja. And I cannot say only Baraka Mpenja, the Baraka Mpenja. And the engineer said, please, I want to meet you once.
Yeah. Okay, mimi nichangie kitu.
Okay. Baraka Mpenja naona
Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, Bi Zainab ana mapenzi makubwa sana ya Yanga na ni mpenzi mkubwa, amefika ofisini kwangu. Moja kati ya ndoto yake kubwa ni kuonana na wewe ofisini kwako. Kwa mimi namuombea nafasi Bi Zainab, na hapana shaka utaonana naye. Ni mtu mnyenyekevu, mtu msikivu ambaye hana makuu, na kuhakikishia ataweza kuonana na wewe bila shaka.
I'm shaking a bit. Not because everything, because like I came to see this person, but Baraka Edison Mpenja.
lakini
It's like
it's like what?
imenipa furaha.
Imekupa furaha sana. Ni siku yako ya atakuwa kwenye vikao.
Rais atakuwa kwenye vikao.
Kwa hiyo
Na wakati wowote ukipata muda nitafute, unaweza ukafika ofisini tukabadilishana mawazo tukazungumza mpira, lakini pia ukinialika nitaweza kufika bila shaka.
I would like to invite you to my place, my small home.
Yes.
If you have a family, you have a wife, you have a kid, please welcome to my place. Give me your time.
Yes.
What time is good for you?
Yeah.
Then I will give you a special invitation with you.
will be there.
Yeah.
Anyone, if you want to come with your team, karibu sana kwenye nyumba yangu ndogo, mwenye moyo kubwa.
Yeah. Bila shaka nimekwisha. Asante sana. Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Mpenja TV, kwa hakika kwangu pia leo imekuwa ni siku njema kuweza kutazamika kwenye kioo hiki. Ni Mungu anapanga majambo yake, na mimi leo kuwepo hapa na kuweza kushika maiki hii kwa heshima kubwa ya Baraka Adson Mpenja, mwamba wa Umalila. Ametuambia anarudi Umalila. Umalila kuna nini? Hatufahamu, wakati na siku ikifika tutaambiwa. Mimi ni Hamis Tembo kwa niaba ya watangazaji wa Mpenja TV, wale ambao hii ndio maiki yao leo. Kaka mkubwa nimekamata hapa, niwashukuru na endelea kutazama Mpenja TV wakati wote. Asante.